Siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani inayojulikana kama World Press Freedom Day huadhimishwa kila mwaka tarehe 3 Mei. Siku hii ilianzishwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 1993 kupitia pendekezo la UNESCO kwa lengo la kulinda na kuhimiza uhuru wa vyombo vya habari duniani. Chanzo cha siku hii kilitokana na mkutano wa wanahabari wa Afrika uliofanyika mwaka 1991 mjini Windhoek, ambapo walitoa tamko lililojulikana kama Windhoek Declaration. Tamko hilo lilisisitiza umuhimu wa kuwa na vyombo vya habari huru, vinavyojitegemea na visivyoingiliwa na serikali au makundi yenye nguvu. Kufuatia tamko hilo, Umoja wa Mataifa uliamua kuitenga tarehe 3 Mei kuwa siku rasmi ya kuadhimisha uhuru wa habari duniani. Umuhimu wa siku hii ni kuikumbusha serikali kuheshimu uhuru wa habari na maoni, kutetea usalama wa wanahabari, kutathmini hali ya uhuru wa vyombo vya habari duniani na kuwakumbuka wanahabari waliopoteza maisha wakiwa kazini kuutafuta ukweli. Nchini Tanzania, siku ya uhuru wa vyombo vya habari huadhimishwa kila mwaka tarehe 3 Mei sambamba na maadhimisho ya dunia. Kila mwaka, taasisi za habari, wanahabari, serikali na mashirika mbalimbali hukutana kujadili changamoto za uhuru wa habari, maadili ya uandishi wa habari, usalama wa wanahabari pamoja na haki ya wananchi kupata taarifa sahihi. Mara nyingi maadhimisho haya huongozwa na kauli mbiu maalum inayotolewa kimataifa na UNESCO. Mwaka huu 2026, maadhimisho haya ya kimataifa yamefanyika huko Lusaka nchini Zambia, na kitaifa yamefanyika jijini Arusha yakiongozwa na kauli mbiu inayosema uhuru wa vyombo vya habari kwa haki za binadamu, maendeleo na usalama. Kwa kutambua umuhimu wa siku hii, Chuo Kikuu cha Iringa kupitia chama cha wanafunzi waandishi wa habari chuoni hapo, yani Press Club, kimefanya maadhimisho hayo kwa siku mbili mfululizo, yani Mei 7 na Mei 8 mwaka huu, ambapo Mei 7 wanafunzi wa kitivo cha habari wamejumuika kufanya maonesho, yani exhibition, ya kazi za mahusiano ya umma kwa vitendo, utayarishaji na utangazaji wa habari za TV, utangazaji wa redio, uandaaji wa gazeti kwa kuonesha kazi za uhariri na usanifu. Katika hotuba ya ufunguzi, mgeni rasmi ambaye ni makamu mkuu wa chuo msaidizi anayesimamia taaluma, Dr. Salvatore Muhando amesema siku hiyo imekuwa chachu kwa wanafunzi kuonesha uwezo wao na kujifunza kwa vitendo.
Basi jamani, hongereni sana. Unapokuwa na mtangazaji kama hivi inaleta raha sana, sio? Yeah. Kwa naamini wote mpo hivi, sio?
Yeah.
Ndio tangazeni chuo chenu, narudia tena kwenye UoI TV, make sure kwamba kuna project nyingi ambazo zinaonesha. Sasa hivi tuna program nyingi ambazo ni connected, sio?
Yeah.
Unaangalia theology unaona kuna maadili pale, sio? Ndio maana tunasema mtasoma Foundation of Faith. Wote wanasoma, sio?
Yes.
Once you move there without technology here, you cannot move ahead. All this is technology. There is a Bachelor of Science in Information Technology at first. There is a diploma and a certificate of IT, is it?
Yeah.
In the same faculty, if we see some students and other members of the community are struggling in terms of mental, you will find the psychology, Bachelor of Psychology, Diploma of Psychology. But also we need teachers. We have there teachers for science and teachers for what? For art subjects. We have now the Bachelor of Science in Computer Science and mathematics. But from there, we need to sell our product. We go to FABEC to develop economists, but also to develop good teacher, HRs, marketers, those who are working in the procurement and in the finance and whatever. So that is a connection. But from there, you go to journalism. We need to publicize our issues.
Yes.
But in the same, we need to publicize some of the vivutio and whatever and whatever. We have tourism and the cultural whatever from, yeah. But also in the same community development. But after those, we need legal people. Legal people to assist all components. That's why I have the faculty law. So most of the program here are connected. So I'm just advising you members to make sure that we sell our product. And our product is our curriculum.
Yes.
Sawa jamani?
Yeah.
Mungu awabariki sana. Mimi nimependa. I have never came here, but nitakuwa nakuja mara nyingi na mimi hata.
Lakini pia wanafunzi wa fani ya uandishi wa habari waliandaa mashindano ya ndani katika vipengele mbalimbali ikiwemo usomaji wa habari, usomaji wa makala, uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Mashindano hayo yalikuwa na lengo la kukuza vipaji, kuibua ubunifu na kuwajengea wanafunzi uwezo wa kitaaluma katika tasnia ya habari. Washindi wa mashindano hayo walitangazwa katika hafla fupi ya usiku iliyofanyika katika ukumbi wa Countryside, ambapo walikabidhiwa vyeti vya kutambua juhudi na umahiri wao katika vipengele walivyoshiriki. Hafla hiyo iliambatana na burudani mbalimbali pamoja na ujumbe wa kuhimiza matumizi sahihi ya uhuru wa vyombo vya habari kwa maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Washindi walibainishwa wazi, ambapo mshindi wa kipengele cha habari za michezo ni Nilton Jafet, mshindi wa habari wa kusoma makala ni Michael Mwamwezi, mshindi wa kipengele cha burudani ni Nilton Jafet na mshindi wa kusoma habari ni Anastasia Jaba. Mmoja wa washindi wa mashindano hayo, Michael Mwamwezi, alisema kuwa mashindano hayo yamekuwa chachu kubwa ya kuinua vipaji vya wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Inaweza ikawa ni elimu tosha indirect kwa wadogo zangu, lakini pia nimejitahidi kuongea na watu wengi sana, baadhi ambao nimejaribu kuwaambia kwamba mimi ndo naondoka, lakini kitu pekee ninachoweza kuambia kwamba kila mashindano, hata kama mnashindania chungwa, jitahidi kupambania ushindane, kwa sababu kupitia mashindano unaweza kuonekana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa watu waliokaa chini na kuja na wazo hili kutumia sherehe hizi kwa ajili ya kuibua na vipaji, kwa sababu ni siku ya waandishi wa habari, si ndio? Maadhimisho. Sasa kwenye maadhimisho, kitu gani special ambacho kitakuwa na faida, kitabaki kama kumbukumbu?
Aidha, aliomba kuwepo kwa maboresho zaidi hasa katika kipengele cha kuhamasisha wanafunzi wengi kushiriki mashindano hayo ili kuwajengea uzoefu na kujiamini katika taaluma ya habari.
Yeah, of course. Weakness kwanza ipo kwenye issue ya kutokuwa na influence kubwa au mobilization, hamasa. Wanaoandaa hichi kitu hawahamasishi watu kujitokeza. Kwa hiyo unakuta mimi nimeshiriki mara tatu, sio kama nimependa. Umeona, mimi nitakiwa nishiriki mara moja alafu nikae pembeni.
Kwa ujumla, maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani katika Chuo Kikuu cha Iringa yameacha alama kubwa kwa wanafunzi kwa kuwapa nafasi ya kuonesha vipaji vyao, kujifunza na kuendeleza taaluma ya habari. Tukio hilo limeonyesha wazi kuwa vijana wana nafasi kubwa katika kulinda na kuendeleza uhuru wa vyombo vya habari kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla.